المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم، ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. وقال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha kwa kutukusanya ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake takatifu, nyumba ambazo zimewekwa kwa ajili ya kumpwekesha na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tukiwa mbele yetu tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, twamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhani na atuwafikie kutekeleza mambo mazuri yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu. Kwa sababu Waislamu, ndugu zangu, kuipata neema na kujua kuitumia ni vitu viwili tofauti. Mwanadamu aweza akawa na neema asijue kuitumia, neema ile ikamuondokea na hana lolote ambalo kwamba amelifanya. Na mwanadamu akapata neema kidogo, lakini akaweza kuitumia neema kama ile ikawa ndiyo sababu ya kufaulu kwake mbele ya Mwenyezi Mungu. Si ajabu siku ya Kiyama ukenda ukamkuta yule ambaye kwamba amefunga Ramadhani kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu akawa ana daraja kubwa kuliko yule ambaye kwamba amefunga Ramadhani nyingi. Sababu ni kwamba aliyefunga Ramadhani kidogo amejua namna ya kuzitumia Ramadhani zile, akafanya mambo ambayo yamemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie katika Ramadhani inayokuja tuweze kufanya mambo ambayo kwamba itakuwa ndiyo sababu ya kufaulu kwetu, mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mola wetu Jalla Jalalu. Waislamu ndugu zangu, ukiisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali amebainisha kuwa mwanadamu katika dunia ameletwa ili kufanyiwa mitihani na majaribio. Atakayefaulu katika mitihani na majaribio ndiye aliyefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia katika Suratul Mulk, Bismillahir Rahmanir Rahim, Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizul ghafur. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amewaumba nyinyi na akawapa mitihani, akawapa majaribio. Lengo la majaribio haya na mitihani hii, Mwenyezi Mungu asema liyabluwakum, apate kuwapa mitihani, apate kuwapa majaribio. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi ambaye mitihani itakapompata atakuwa ni mzuri zaidi wa kutenda amal kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu anaposukwasukwa ni lazima ajue kwamba mitihani inayompata ni sehemu katika maisha, ni sehemu katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwajaribu waja wake ambao kwamba yuwapenda. Na ndiyo kisoma katika Suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Mwenyezi Mungu asema tutawapa mitihani, tutawasukasuka, tutawapa majaribio. Katika majaribio haya atajulikana, atakuwa wazi yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia ni mwenye iman, na atajulikana na atakuwa wazi yule ambaye hana imani katika moyo wake. Ukisoma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi walju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin. Sasa ukizisoma aya hizi ndugu yangu Muislamu, ni lazima katika ubongo wako ujenge na ufahamu ya kuwa barabara ya kwenda peponi haijatiwa lami mpaka sasa. Barabara ya kwenda peponi haijatiwa lami. Barabara ya motoni ndio ambayo kwamba ina lami, lakini barabara ya kwenda peponi lazima Muislamu ajue ya kwamba barabara hii ina makona, barabara hii ina mashimo, barabara hii ina mabonde, barabara hii ina milima. Atakayeweza kufaulu Ni yule ambaye katika mabonde haya na katika milima hii na katika mashimo haya ataweza kupita vizuri, huyu ndiye aliyefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Labda Waislamu niwakumbushe hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kipande cha mwisho. Mtume awaambia masahaba, ala inna sil'ata Allahi ghalia, jueni na kutanabahi kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu iko ghali. Mtume akikusudia bidhaa kuwa ni pepo. Mtume asema jueni na kutanabahi kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu iko ghali na hakuna kubageni. Kubageni ni ibada. Kadri ibada zako zitakavyokuwa mzuri ndiyo kadri ya ile bidhaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aiuza utaipata kwa njia ya haraka zaidi. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, sunna ya uhai ambayo kwamba leo sisi tuko ndani yake ni mitihani juu ya mitihani. Mwanadamu akitoka katika mtihani huu ataingia katika mtihani ule, mtihani huu, mpaka siku yuaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu amezunguka katika mitihani mbalimbali. Asiyekuwa na mitihani katika dunia ni nani? Ni yule ambaye kwamba hana chochote kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye ambaye Mwenyezi Mungu humwepusha na mitihani, kwa sababu yuwamlipa hapa duniani, akenda mbele ya Mwenyezi Mungu asiwe na chochote. Hapa ndugu zangu, mtaiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaposema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mtume aliposema kwamba hii dunia ndiyo jela ya mu'min. Mu'min hapa duniani ni sawa na kwamba yuko shimo la tewa, au ni sawa na kwamba yuko Kamiti hapa duniani. Kafiri hapa duniani ni sawa na kuwa yeye yuko huru. Lakini tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye hapa duniani alikuwa yuko jela ambaye ni mu'min, kule peponi yeye atakuwa ndiye yuko huru. Na yule ambaye leo twamuona kwamba yuko huru, kule peponi, kule motoni atakuwa ndiye ambaye yuko jela. Waislamu ndugu zangu, hivi ndivyo sunnatul hayat. Walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Hakuna mabadiliko katika sunna iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu ndugu zangu, wanazuoni watuambia kuwa mwanadamu katika dunia yuwasukwasukwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni al-ibtilaatu taklifia, yale mambo ambayo tumekalifishwa, kuswali, kufunga na mengineo, kuacha kula riba, kuacha kuzini, kuacha kudhulumu. Hizi zote ni katika mitihani. Wasema kigawanyo cha pili cha mitihani ya Mwenyezi Mungu ambacho kwamba yuwamtahini nacho na yuwampa mwanadamu ni al-ibtilaatu bil masaibi wan nawazil, yale matatizo yanayomshukia mwanadamu. Mwanadamu ghafla huwa ni fukara, hana. Mwanadamu ghafla hufiliwa, mwanadamu ghafla ana njaa, mwanadamu ghafla amepata matatizo. Yale yote ni katika mambo ambayo mwanadamu hupewa na Mwenyezi Mungu ili apate kuangaliwa, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya tatu wanazuoni wasema ni adha al-khalq, waishi na jirani ambaye kwamba yuwakuudhi. Uko kazini lakini aliyekuajiri kazi yuwakutoa roho. Yeni uko kazini kwa sababu ya familia, lau si familia ile kazi ungelikuwa umeiacha kitambo, lakini wafanya ukijua ya kuwa hapa ndipo mahali familia yangu ninapoiangalia. Yale yote ni maudhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamwangalia mwanadamu, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa Waislamu, ndugu zangu, swali ambalo kwamba nataka tulifanyie tarkizi katika mazungumzo yetu ya leo. Je, wanazuoni wetu wakati wanapopatwa na matatizo walikuwa wakiyakabili vipi? Wanazuoni wametaja baadhi ya njia ambazo mwanadamu akipatwa na matatizo lazima ayakabili matatizo yale kwa njia hizi. Miongoni mwa njia ambazo kwamba mwanadamu atakikaniwa ayakabili matatizo, wanazuoni wasema ni mashhadu alqadar. Wakati matatizo yakikupata ni lazima uelewe kwamba hivi yalivyonipata ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoandika yanipate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Mwenyezi Mungu asema hakuna tatizo lolote ambalo kwamba litakupata ila ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka likupate. Katika aya nyingine katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu asema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Hakuna tatizo lolote ambalo kwamba litakupata, Mwenyezi Mungu asema ila tatizo hilo tushaliandika katika Lauhul Mahfudh kwamba tatizo hili litakupata kabla halijakupata sisi tumeliandika. Mwenyezi Mungu asema na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Sasa mwanadamu anapokuwa na ufahamu kama huu ya kwamba matatizo ambayo yanipata leo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameandika yanipate, mwanadamu kama yule akipatwa na matatizo atajua ya kuwa hakuna wa kumwelekea zaidi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemuita Ibn Abbas siku moja akampandisha nyuma katika kipando chake. Kisha Mtume akampa Ibn Abbas wasia mrefu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo Mtume alimwambia Ibn Abbas, alimwambia wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Amwambia Ibn Abbas, elewa kijana, ya kwamba lolote ambalo limekupata hakuna namna ya kukuepuka, na lolote ambalo kwamba limekuepuka hakuna namna ya kukupata. Maashara almuslimina, kwa mfano leo mathalan, ikiwa leo mtu yuavuka barabara na gari ikamkosa, imemkosa imma amekimbia mbio, imemkosa imma amesukumwa, imemkosa imma ni dereva amefunga breki, imemkosa kwa namna yoyote, mwanadamu yule ni sharti ajue kwamba breki ile au mbio zile au kusukumwa kule au ukelele aliyopigiwa si kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshindwa kufanya kazi yake, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameandika kuwa hii gari haitomgonga mtu huyu, na lau Mwenyezi Mungu amejalia itampata. Basi ndugu zangu Waislamu, hana namna. Kuna hadithi Mtume alayhi salatu wasalam asema, inna Allaha idha arada infadha qadaihi salaba dhawil uquli uqulahum. Mtume asema Mwenyezi Mungu akitaka kupitisha jambo lake kwa binadamu, Mwenyezi Mungu hupokonya watu akili. Wewe waona ule dereva ambaye kwamba amegonga akaua, waona kwamba hana akili, au waona ya kwamba hajielewi? La, Mwenyezi Mungu akitaka kupitisha mambo yake huichukua akili ya mwanadamu. Jambo likishakupitika, Mwenyezi Mungu humrejeshea mwanadamu yule akili yake. Sasa mtu akabakia kulaumu na kujiuliza ilikuwaje, ilikuwaje.
Tena mtu akawa asema ilikuwa kama ningelifanya hivi lisingelitokea, kama ningelifanya vile lisingelitokea, lakini yametokea kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka jambo kama hili litokee. Haya ndiyo maisha ambayo mwanadamu yakimpata ni lazima ajue ya kuwa yasingelimpata ila ni Mola wake ametaka jambo kama lile limpate. Kwa hivyo wanazuoni wasema jambo la kwanza ni mashahadul qadar. Jambo lolote likikupata, kumbuka kwamba hili ambalo limenipata ni qadari ya Mwenyezi Mungu. Hatumaanishi ya kwamba hakuna mikono, hatumaanishi ya kuwa hakuna hasad, hatumaanishi ya kuwa hakuna kurogana. Hasadi iko ndugu zangu Waislamu, imethubutu ndani ya Qur'an. Uchawi uko umethubutu ndani ya Qur'an. Kurogana kuko kumethubutu ndani ya Qur'an. Lakini jambo la kwanza likikupata, kabla hujafikiria wachawi, kabla hujafikiria kuna mtu ameniroga, kabla hujafikiria kuna mbaya wangu, kabla hujafikiria lolote, kumbuka ya kwamba hili ambalo kwamba limenipata ni kadari imepangwa na Mwenyezi Mungu inipate. Kisha baada ya hapo kama kuna lolote Mwenyezi Mungu atalidhihirisha. Jambo la pili, wanazuoni wasema mwanadamu akipatwa na jambo ni lazima akumbuke mashahadul muhasabati wat-tauba. Mwanadamu lazima akumbuke akipatwa na jambo kwamba huenda kuna kasoro upande wako umefanya, ndiyo Mwenyezi Mungu akakutia adabu. Leo sisi twalia maisha magumu, lazima tujiulize ndugu zangu, tumemkosea nini Mwenyezi Mungu mpaka maisha yakawa magumu? Leo ndugu zangu, sisi twalalamika vitu bei viko juu. Kila mmoja katika sisi alalamika makaa hakuna. Tutazungumza jambo ambalo kwamba limeenea kwa sasa, kila mmoja. Lakini lazima tujiulize, tuseme ya kwamba hii ni adhabu Mwenyezi Mungu atuadhibu. Lakini kwa nini atuadhibu adhabu hii? Ni kwa sababu bila shaka tuna jambo ambalo tumemkosea Mwenyezi Mungu, na ndiyo Mwenyezi Mungu akaamua kututia adhabu. Isome Qur'ani katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu asema, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema wale masahaba walipokwenda katika vita vya Uhud wakapigana wakapigwa. Ndio ukweli wa kitarikhi. Ukweli wa kitarikhi ni kwamba katika vita vya Uhud masahaba walishindwa. Walishindwa kwa sababu gani? Walishindwa kwa sababu hawakusikiliza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu walipotoka walikuwa wakiulizana, masahaba walikuwa wakiulizana, anna hadha, jamaa, inkuwaje leo tukashindwa? Juzi Badri tumeshinda, imekuwaje leo tukashindwa? Mwenyezi Mungu akawaambia, qul, Muhammad waambie, huwa min indi anfusikum, msingelishindwa ila ni kwa sababu nyinyi mmemuasi mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka watu 50 juu ya jabali ambalo lajulikana Jabalur Rumat. Mtume akawaambia, msishuke, tushinde tushindwe, bakini hapo hapo mpaka nitakapoleta amri. Waislamu walipoanza kushinda, makafiri wakimbia, ghanima ngawira zimeanguka chini. Wale walioko chini ya jabali wameanza kuzoa ngawira, walioko juu wakaona kwamba wenzetu wafaidi, sisi twakosa. Abdullah ibn Jubair ambaye ni kiongozi wao akawa awaambia jamaa, Mtume asema tusishuke, Mtume asema mpaka tusubiri amri yake. Wengine wakamwambia utabakia peke yako. Watu wakashuka, wakabakia juu ya jabali watu wasiozidi 10. Na lau Waislamu wasingelikhalifu amri ya Mtume, lau wangelibakia watu wote 50 juu ya jabali, Khalid ibn al-Walid baada ya kusilimu asema, lau wangelibakia juu ya jabali watu 50, hakuna namna ya kuwashinda Waislamu katika vita vya Uhud.
Lakini Waislamu walipoteremka watu 40, kukabakia kama watu 10. Khalid hajasilimu. Alipoona kuwa watu wampungua, akazunguka akawaua watu wote 10. Sasa akawa awashukia Waislamu. Ikawa Waislamu kwa upande huu wamezungukwa na kwa upande huu wamezungukwa, wamebakishwa katikati. Sasa usiulize kilichotokea ni kitu gani katika vita vya Uhud baada ya hapo. Sasa Waislamu waulizana, anna hadha, jamaa, imekuwaje sisi tukapigwa? Imekuwaje tukauliwa wengi namna hii? Mwenyezi Mungu awaambia, qul huwa min indi anfusikum, waambie ya kwamba msingelishindwa ila makosa yametokamana na nyinyi wenyewe. Basi na Muislamu akipatwa na matatizo, Muislamu akiona mambo hayamwendei, wakati mwingine ni ajue ya kwamba ni yeye ndiye aliyefanya makosa kumkosea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yuamtia adabu hapa hapa duniani ili akenda mbele ya Mwenyezi Mungu mwanadamu kama yule awe ameswafika mbele ya Mola wake Jalla Jalaluhu. Haya ni mashahadi ya pili. Mashahadi ya tatu, ndugu zangu, ambayo Muislamu akipatwa na matatizo ni lazima yakumbuke, ni akumbuke mashhadul istifa. Wakati mwingine mwanadamu katika matatizo huwa yuwasafishwa, katika matatizo huwa yuwaoshwa. Ndugu zangu, tulizungumza wakati fulani tukapiga mfano Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alayhi salam, lau asingelipigwa na ndugu zake, lau ndugu zake wasingelimuuza, lau Nabii Yusuf asingeliuzwa mara ya pili Misri, lau Nabii Yusuf asingelifungwa jela, asingeliipata ile daraja aliyoipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aulizwa na masahaba, ayu nasi ashaddu balaan ya Rasulullah, ni nani ambaye hupatwa na mitihani mingi? Ni nani ambaye husukwasukwa zaidi? Mtume akasema al-anbiya'u, wanaosukwasukwa sana kwanza ni mitume. Waislamu ndugu zangu, mitume si ni watu wa bora, si ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa risala? Lakini Mtume Muhammad yasema wanaosukwasukwa zaidi na mitihani ya dunia kwanza ni mitume. Mtume akaulizwa, kisha baada ya mitume, Mtume akasema thumma salihuna, kisha ni wale watu wema. Kila ukiwa mwema basi jua kwamba mitihani itakuzunguka zaidi. Kisha ni kina nani? Mtume akasema thumma al-amthalu fal-amthal, kisha ni mwema, kisha ni mwema. Kila ukiwa mwema una mitihani mingi. Mtume asema yubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi au ala qadri dinihi, kila mmoja hupewa mitihani kwa kiasi cha dini. Ikiwa dini yako ni ya kuswalia magharibi na isha peke yake, hizi nyingine huswali, basi na mitihani utakayopewa na Mwenyezi Mungu ni mitihani ya kiasi cha kuswali magharibi na isha. Ikiwa mitihani yako ni ya kuswali peke yake, hauna swala za sunna, mitihani yako itakuwa ni kadiri hiyo hiyo. Kadri unavyoshika dini ndiyo kadiri ya mitihani yako kwa Mwenyezi Mungu inavyokuwa mikubwa zaidi. Na ndugu zangu Waislamu, ukisoma historia, hakuna watu waliosukwasukwa, hakuna watu waliopatwa mitihani zaidi ya mitume alayhimussalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa mali kutoka Bahrain, Mtume akawa yuwazigawanya, na mali ya Bahrain ilikuwa ni nyingi ukisoma katika historia. Mtume alikuwa akigawanya, lakini kugawanya kwenyewe Mtume hakugawanya kwa usawa. Nikisema kwa usawa, si kwamba Mtume alikuwa akidhulumu watu, hasha wakalla, lakini aligawanya kulingana na utume unavyomwambia gawanya. Aligawanya kulingana na uadilifu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimuita mtu akimpa mbuzi 200, chukua mbuzi 200. Kisha mwingine akija Mtume humpa mbuzi 10. Jambo lile kuna wanafiki liliwaudhi. Mmoja akamfuata Mtume alayhi salam, Mtume amevaa kishali, akamvuta Mtume kishali mpaka ile alama ikabakia katika shingo. Waliopokea hadithi wasema Alimvuta Mtume kishali mpaka Mtume akageuka mwili mzima. Yule bwana akamwambia Mtume, nipe katika mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Na katika kigawanyo, katika riwaya nyingine, huyu bwana amwambia Mtume, hadhihi qismatun ma udila fiha, namna unavyogawanya ndani yake hakuna uadilifu. Aambiwa nani? Aambiwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, hivi Mwenyezi Mungu ameniamini min fawqi sab'i samawati, akaniletea wahi, nyinyi mwashindwa kuniamini na vijimali kidogo hivi? Mmoja katika masahaba akaruka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niache nimuue, amekuwa ni munafiki huyu. Mtume alayhi salam akamwambia maneno, akamwambia muache, rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, laqad udhiya akthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi ya maudhi ninayopewa na watu wangu, lakini Musa alikuwa na subra. Kwa hivyo utaona kwamba mitume alayhi salam ndio waliosukwasukwa zaidi. Nilizungumza wakati fulani katika mimbari hii kwamba katika mitume waliouliwa na watu wao kwa njia ya dhulma, Nabii Zakaria na Nabii Yahya alayhi salam. Nabii Yahya amechinjwa kama mbuzi na kuku na ng'ombe wanavyochinjwa, kichwa kando, mwili kando. Wanaomuua kina nani? Wanaomuua ni wale watu ambao kwamba ametumilizwa kwao awaongoze. Nabii Zakaria baada ya kujua kuwa mtoto wake ameuliwa, alipokuwa akikimbia akenda akajificha, wale mabwana wakamkata nusu kwa nusu, ikawa nusu ya mwili iko kando, nusu nyingine iko kando. Ameuliwa kwa sababu gani? Ameuliwa kwa sababu mtoto wake ni Nabii Yahya. Ni kina nani waliomuua? Ameuliwa na watu ambao Nabii Zakaria ametumilizwa kwao. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyosubiri ulul azmi, wale mitume wanne wenzako, subiri kama walivyosubiri wao katika matatizo ambayo yalikuwa yakiwapata kwa jamaa zao. Kwa hivyo Muislamu, ndugu zangu Waislamu, anapopatwa na matatizo ni lazima akumbuke mashhadul qadar. Lazima mwanadamu akumbuke kwamba mambo yanayonipata Mwenyezi Mungu ameandika yanipate. Mwanadamu lazima akumbuke mashhadul muhasabati wat tauba, ajue ya kwamba yanayonipata huenda mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu lazima akumbuke mashhadul istifa wa raf'i ilahi, ajue ya kwamba yanayonipata huenda ikawa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaniangatisha na kuniinua daraja yangu. Mwisho ndugu zangu, kumalizia khutba, mwanadamu lazima akumbuke mashhadu ridha. Kila mmoja katika sisi watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Na kila siku twazungumza ndugu zangu kwamba pepo ni kitu kizuri, lakini radhi ya Mwenyezi Mungu ni kitu kizuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wakiingia peponi Mwenyezi Mungu amewapa starehe zote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita watu wa peponi, atawauliza mwataka niwape nini? Watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tosha, umetupa hiki, umetupa hichi, umetupa hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia nataka niwape kitu kikubwa zaidi ambacho sijawapa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhihiri watu wale watamuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watakaomuona inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu watakapomuona Mwenyezi Mungu ndani ya pepo watafurahi. Hakuna furaha kubwa zaidi kuliko furaha ya kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu anapopatwa matatizo ni lazima ajue ya kwamba huenda katika matatizo haya ndani Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi. Na ndiyo hadithi ile dua ya Taif, Mtume alayhi salam Aliposoma Mtume alisema kitu gani? Alisema illam yakun bika ghadhabun alayya fala ubali. Ya Rabbi, ikiwa matatizo yatanipata lakini wewe uko radhi na mimi, hauna hasira, basi si tatizo mimi kupatwa na matatizo sampuli yoyote. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, Muislamu lazima aijenge imani yake katika matatizo. Muislamu lazima kila akikumbwa na misukosuko ajue kwamba misukosuko hii yaliwapata watu bora kumliko yeye. Muislamu lazima akipatwa na misukosuko ajue namna ya kurudi kwa Mola wake, aweze kutubia na aweze kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu katika matatizo na misukosuko kama ile. Mwenyezi Mungu inshallah atupe subra katika maisha. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu.